Baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini wamelalamikia adha ya miundombinu ya maji katika dimba la Benjamin Mkapa, hususan kwenye vyoo. Hussein Shafi ameandaa taarifa ifuatayo.
Wanapaita kwa Mkapa, mashabiki mbalimbali kutoka kona tofauti tofauti za dunia hufurika hapa kuitazama burudani ya soka.
Mara kadhaa ndani ya dimba hili uwanja huwa unafurika mashabiki wengi kweli kweli, lakini swali la kujiuliza hapa ni vipi kuhusu miundombinu ya maji?
Choo ni afya na hakuna kitu kinachokera kama uende chooni usikute maji.
Kero kubwa ni vyoo. Vyoo unaweza kuingia ukaogopa hata kuingia, ukakojoa haja ndogo unaogopa, unakuta watu kumechafuka.
Pia kero hii inaokwaza wengi kiasi cha kuharibia furaha yao wawapo uwanjani.
Inakera ni mibano, naenda chooni maji hamna, au unakuta maji hapo kwenye tenki kule eti nikachote ndo ni.
Kuhusu kero hii ya huduma ya maji kwenye vyoo inamfanya meneja wa uwanja kuwa mbogo kwa mashabiki wa soka.
Lazima ukeleke kama binadamu, kama mtu ambaye unapenda vitu vizuri, kama mtu ambaye unapambana ili watu wakute sehemu safi na salama, lakini kuna mtu mwingine anakuja anafanya kwa makusudi kama ulivyosema, hiyo lazima ukeleke.
Hapa akawa na la kusema kwa serikali.
Serikali ni kuendelea kuutunza uwanja huu na kuendelea kufanyia maboresho, marekebisho mara kwa mara kama ambavyo wanafanya.
Ama kwa hakika ukiwa eneo hili la Maliwato utabaini mambo kadhaa ikiwemo uchafu wa makusudi unaofanywa na mashabiki, lakini pia ukosefu wa maji ya kutosha.
Mtazamaji wa TBC, ni ndani kabisa ya mazingira ya Maliwaton ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hali si shwari kabisa, hakuna maji katika maeneo mengine, na wenye mamlaka wameamua kuweka mapipa kama haya ili kuitatua kero hiyo, lakini bado inatajwa kuwa kero kubwa zaidi kwa mashabiki wengi wanaokuja kutizama soka ndani ya dimba hili. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mimi ni Hussein Shafii wa TBC.
Naam, asante sana Hussein Shafi. Ndio mambo hayo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye vyoo, lakini meneja uwanja anasema watu wanaiba koki, wanaiba vitu inasababisha maji kutoingia kwenye vyoo vile.